Za ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania na Wagosi wa Kaya. Sasa katika mazoezi ambayo jana alikuwa anaendelea, Hassan Dilunga hivi karibuni ameonekana akifanya mazoezi na JKT Tanzania, akifanya mazoezi na Mtibwa Sugar, na ni mmoja ya wachezaji ambao wanaonekana kumvutia sana kocha Robertinho kwa zile taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Lakini hapa tunaungana na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Habari za asubuhi bwana.
Salama kabisa bana, baada ya kwako.
Bwana, si tuko vizuri. Simba huko vipi? Amani inatawala?
Yaani kama Maka tu, amani imetawala kweli kweli.
Na mna furaha kweli kweli Simba.
Tuna furaha ya hali ya juu sana, hali ya juu mno, yani tuko gwede gwede.
Naona mipango ya chini chini ya carpet inaendelea kuchukua nafasi ya Ahmed Ally.
Tuna balaa zito, na nikwambie tuko mkai ya kwamba safari hii hatutafanya maboresho, hatutafanya usajili wa kuboresha timu. Tunafanya usajili wa kuboresha dunia.
Ndio.
Yani tunafanya mambo babu kubwa sana safari hii. Subiri muda ufike, tuanze kudondosha moja baada ya nyingine, watu watafurahi.
Ndio. Na vipi Hassan Dilunga anaonekana akirandaranda mazoezi na Mtibwa Sugar, JKT Tanzania, na jana pia taarifa ameonekana mazoezini Ahmed Ally.
Ya Hassan Dilunga kama ambavyo tuliweka wazi awali ya kwamba amerejea kikosini kwa ajili ya kumwangalia vitu viwili. Kwanza utimamu wake wa mwili, sababu amekaa muda mrefu nje, hivyo madaktari wanataka kumwangalia ni kwa namna gani amepona, amekuwa fit enough, amefanya upasuaji mkubwa sana, hivyo lazima jopo letu litumie muda sahihi kumwangalia. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu ameanza kufanya mazoezi nasi takriban miezi miwili iliyopita, madaktari wameridhishwa na kiwango chake cha utimamu wa mwili, hata jeraha lake ambalo amefanyiwa upasuaji nao limeonekana kuendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo tuliamua kufanya naye mazoezi ili jopo la makocha wa Simba wamuangalie, wajiridhishe, je, anatufaa kwa ajili ya msimu ujao. Na niseme tu ya kwamba katika hatua za awali mpaka muda huu jopo la makocha wa Simba limeridhika pakubwa na kiwango cha Hassan Dilunga, na wanaamini ya kwamba akiendelea na ubora huu basi atakuwa sehemu ya Simba msimu ujao.
Akiendelea na ubora huu. Kwa hiyo katika hatua hizi za awali wameridhishwa, lakini taarifa
Wameridhishwa. Amerejea kutoka majeruhi akiwa na kiwango chake kile kile cha ubora wa hali ya juu. Na hakuna mwalimu dunia hii anaweza akamkataa Hassan Dilunga akiwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo wanaendelea kujiridhisha, na muda si mrefu watatoa mapendekezo yao ya mwisho, ataingia ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo wana Simba watarajie kumuona Hassan Dilunga msimu ujao.
In particular tulimisi sana huduma ya Hassan Dilunga, kiungo mbunifu mwenye uwezo wa kutokea katikati, kutokea pembeni, mwenye uwezo wa kucheza namba 10, namba 8. Yaani ni kiungo ambaye Simba msimu huu amesota pasina huduma yake. Kurejea kwake ndani ya Simba ni faraja kubwa sana. Na mimi naamini Mwalimu Robertinho ana jicho kubwa la kiutaalamu ambalo linaweza kusema ya kwamba Hassan Dilunga apewe kandarasi ya kuhudumu.
Na tukihitimisha tu, Mohamed Ouattara vipi hali yake, anaendelea vizuri? Yuko fiti?
Mohamed Ouattara hayuko fiti. Mohamed Ouattara anatakiwa kufanyiwa upasuaji, na kwa sasa bado tunaendelea kuzungumza na wataalamu zaidi wa kiafya ili iamuliwe kitu gani kifanyike juu yake. Anachoumwa kutibiwa hivi kawaida ni ngumu mpaka afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo tunaangalia hapo njia nzuri zaidi ya kufanya.
Licha ya kwamba mlitoa taarifa, lakini vipi golikipa wa nchi Tanzania 1 Aishi Manula naye maendeleo yake?
Aishi Manula na yeye yupo kwenye mstari huo wa kusubiri kufanyiwa upasuaji. Tunasubiri ripoti ya mwisho ya madaktari iamue ni lini afanyiwe upasuaji na wapi akafanyiwe upasuaji.
Watu kushukuru sana na shukrani sana kuungana nasi asubuhi ya leo Ahmed Ally.
Asante sana. Maswali yameisha bwana.
Naona Jobu anataka kuchagiza hapa, ngoja nimpatie jukumu la kuchagiza hapa. Jobu.
Anasemaje Jojo? Muda wake wa kula hela huu wakala.
Bwana, tuje wengi wachache?
Ndio ni wengi kaka, muda usajili huu.
Tuje wengi eh?
Hauna mchezaji mzuri?
Wapo wengi kaka. Wapo wengi, sio wafungu mzigo lakini.
Na timu yangu huko Tabata itanifaa.
Timu yako ya Tabata eh? Sawa, sasa kuna lile andiko lako juu ya Bwana Onyango.
Au ulifikiri Simba Sports? Onyango?
Si ulisema bado tuko naye sana?
Ndio. Bado mkataba mwaka mmoja.
Sasa Mwaka mmoja mbele. Hivyo tutakuwa naye kwa
Msimu uliopita Joash Onyango alisaini kandarasi mpya ya miaka miwili. Ametumikia mwaka mmoja, hivyo bado mwaka mmoja.
Kwa hiyo tutakuwa naye msimu unaofuata.
Tutakuwa naye msimu unaofuata kama technical bench watatoa mapendekezo hayo ama wanatoa mapendekezo mengine, lakini kimkataba bado ana mkataba nasi kwa muda wa mwaka mmoja.
Sawa, mimi nilitaka kupata clarification kwenye hilo tu.
Okay.
Sawa kaka, yale mengine ya nje ya mic nitakutumia.
Au ungependa kujua kila mchezaji na mkataba wake?
Hapana, niliona andiko hilo kwa nikataka kidogo kujua.
Au anataka umkumbushe kuhusiana na Sawadogo.
Yale mengine ya nje ya mic yale nitakutumia.
Nitumie kaka, ndo muda wake huu.
Sawa.
Bwana, nisalimie sana rafiki yangu Sawadogo eh.
Ismail Sawadogo.
Yes, salimie sana rafiki yangu Sawadogo. Natumai yuko fiti.
Yuko fiti, yuko fiti, yuko
Kabisa, kabisa.
Msimu ujao tunaye.
Rais wa takwimu huyo bwana.
Msimu ujao tunaye.
Anasema msimu ujao tunaye.
Sawadogo. Unajua ukimwangalia Sawadogo kuna muda namuona kama Yaya Toure.
Ndio. Ndio kabisa. Uso wa dakta hakika.
Yani mtu fulani mrefu hivi afu slow but sure.
Mwili jumba.
Ya.
Atafika mbali, atafika mbali.
Atafika mbali.
Katika vyote nimependa slow but sure.
Sana.
Bwana semaji la Kafu, shukrani sana bwana kwa ushirikiano wako. Tumefurahi na tumeenjoy pia.
Nami nikuhakikishie tu kwamba nimefurahi kuniita semaji la Kafu.
So dakta, hiyo imekaa vizuri na imepita kwa 100%. Nam ni semaji la Kafu Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, tukizungumza naye ambayo anahusiana ndani ya wekundu wa Msimbazi. Bwana Jojobu, Hassan Dilunga bana anaonekana ya HD kuwashawishi kwa namna moja katika hatua za awali benchi la ufundi na Simba,
Ndio. HD La klabu gani? Hata Mtibwa akatushawishi.
hata Mtibwa, hata JKT Tanzania pia.
Katushawishi pia.
Hata sisi JKT
Kawashawishi.
Hii inadhihirisha ni jinsi gani kwamba bado kuna ule ubora wake ambao alikuwa akiufanya zamani bado anao.
tungetamani kuwa naye.
Ndio maana vyote hivi vinatokea hivi sasa.
Yeah.
Yeah, yani kimsingi mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye anajua hatima ya Dilunga atakuwa wapi msimu ujao.
Yeah.
Anahusishwa na Mtibwa, anahusishwa na JKT, anahusishwa na Simba vile vile. Mtibwa na Simba ni vilabu ambavyo amevichezea. JKT ana mahusiano nayo mazuri, kwa possibility ya yeye pia kwenda JKT ipo, na JKT wamepanda kuja ligi kuu Tanzania.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Ligi kuu. Kwa hiyo hakuna anayefahamu exactly mpaka sasa hivi Dilunga anawaza nini au ameona acheze wapi msimu unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo tunaliacha pending mpaka pale taarifa rasmi itakapokuwa imetoka. Kwa sasa hivi kama mchezaji huru anaweza katrain na timu yoyote.
Jobu na yeah. Okay, sawa. Mtaniambia hapa wachambuzi, nikianza kwa Jojobu ili tuweke panel vizuri hapa. Jobu, nini kinakuvutia kwa Hassan Dilunga akiwa uwanjani?
Kinachonivutia kwa Dilunga ni uwezo wake ambao anauonyesha kwa dakika zote, kwa maana ya kwamba kwanza ni direct, ni mchezaji ambaye yuko direct sana, hana mambo mengi na analenga zaidi kwenye kuimpact mchezo.
Yeah. Yeah.
Ni mchezaji wa matokeo zaidi kuliko show na mambo mengine ambayo ni unnecessary.
Yeah.
Kwa ana mambo mengi ambayo ni ya msingi zaidi ambayo yako direct kabisa kwenye kuleta impact ya mchezo, aidha kwa matokeo, kwa kufunga au kwa assist.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi nakipenda zaidi kutoka kwa Dilunga.
Hana mambo mengi akiwa uwanjani.
Yaani wingi wa mambo yake ni kuelekea kwenye sehemu yenye impact. Yuko direct sana
Yaani yupo anawaza matokeo chanya zaidi.
zaidi.
Sawa, Hansi?
Yuko humble uwanjani, hana mambo mengi.
Ndio.
Pia napenda ukiraka wake, ni kiungo kiraka. Nadhani Ahmed amezungumza vizuri position ambazo anaweza akacheza.
Ndio.
Lakini doubt yangu inabaki kwamba injury iliyomweka nje ilikuwa ni injury ya muda mrefu.
Ndio.
Mara nyingi sana ukipata injury ya muda mrefu ukirejea uwanjani, kuna wakati unakuwa unaogopa kufika, na position ambayo wanacheza mara nyingi sana unatakiwa kuwa faster, timu ikipoteza mpira kwenye pressing kama ambavyo tumeona soka la Robertinho.
Yeah.
Kashikashi nyingi sana katikati ya uwanja, kwa hiyo atatakiwa kuwa anafika. Sasa shaka langu linabaki kwamba injury aliyopata ilikuwa ni ya muda mrefu. Sijajua kama kuelekea msimu ujao atakuwa yuko fit 100% kuweza kugongana. Na unajua position anayocheza tayari iko na wamba, yani akina Moses Phiri wote tunajua, akina nani Saido Ntibazonkiza, akina Pape Ousmane Sakho, Chama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatazama position anayocheza ndo position ambayo ina ushindani zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ili apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza atatakiwa kuwa fit 100%.
Yeah.
Atakiwa kutimiza majukumu zaidi ya wale ambao wamekuwa wanaanza kwenye pressing, akiwa na mpira, movement zake, passing, kila kitu atatakiwa kuwa clever sana ili amshawishi Robertinho kuingia kwenye mipango yake kuelekea msimu ujao.
Yeah. Yeah, na uzuri hivi sasa tupo katika uwanda wa digitali zaidi, kidigitali zaidi. Zamani kidogo mchezaji akitoka majeruhi utakuta ule uangalizi wake unakuwa changamoto kweli kweli, lakini hivi sasa mpaka mchezaji aingie uwanjani huwa kuna vithibitisho vingi sana, anapitishwa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo yote kwa yote madaktari ndio watajua namna gani sasa kijana anafaa kuanza kukipiga uwanjani na kuanza kuitumikia klabu ambayo atajiunga nayo msimu wa 23-24. Binde, tumalize kwako kwa kijana Hassan Dilunga. Mimi nafurahishwa sana na fighting spirit yake, yaani hali ya upambanaji ni kubwa sana hapo uwanjani, anajitoa kweli kweli, na huwa mimi navutiwa sana na hicho kitu.
Mengi yameongelewa, Jobu ameongea, Hans ameongea, lakini kuna kitu kidogo ambacho nataka nikiongeze kwa Dilunga.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu ambacho mimi ananifurahisha Dilunga ni uwezo wake wa kujitambua.
Okay.
Ni mchezaji ambaye anajitambua na unajua kuna ile notion kwamba ukishapita Yanga, ukishapita Simba alafu ukaondoka hivyo vilabu basi umepotea.
Yeah.
Tunakumbuka alipita Yanga, akaenda akajitafuta, akarudi Simba, akaupiga mwingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua thamani ya hivi vilabu na anajua kwa nini ambacho kinamweka uwanjani na ubora wake uko sehemu gani.
Ndio.
Na commitment alionayo, ukimpa majukumu ya aina yoyote, wewe mweke pembeni, atakufanyia kazi, atakuja, atasaidia kukaba pia na yuko direct. Ukimweka katikati atacheza vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji muda kidogo. Tunasema kila siku wachezaji wa nje tuwape muda, tuwape muda. Dilunga tunamjua, tumeshuhudia kuna nyakati ambazo aliwapa furaha sana wananchi, na hakuna mwananchi ambaye ana memory mbaya, nini, wana Msimbazi.
Ndio. Yeah.
Hakuna mwana Msimbazi ambaye ana memory mbaya na Dilunga.
Yeah.
Tu kama wanampa nafasi, wampe nafasi, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo kwa wachezaji ambao hatuwajui. Dilunga tunamjua, tumpeni nafasi, kipaji chake kirudi, kirejee kwenye ubora na asaidie taifa letu pia.
Yeah. Sawa sawa, asante sana Anuari Binde kwa maoni yako. Jojobu Hans Rafen.